Jafari anaangalia, anawekewa uzuri kabisa Matheo Anthony, mpira bado upo. Matheo Anthony ingiza ndani kule, cheza goalkeeper, nafasi nyingine nzuri kabisa, Yusuph Mhilu, Yusuph Mhilu hatimaye anafunga goli la kuongoza kwa Dar es Salaam Young Africans. Dakika za mwisho kabisa, wananchi wale wengine wamekodoa macho wakishangilia kwelikweli. Ni kichwa kizuri kabisa ambacho kinasababishwa na mpira ule ambao ulijazwa na Matheo Anthony, unamkuta Yusuph Mhilu katika mazingira ambayo usingeweza kuamini kama atafanya kitu. Bomu ukanda wa Gaza. Angalia Matheo Anthony aliingiza, Yusuph Mhilu au goalkeeper na mlinzi wake Kasim Simba Ulanga pamoja na Kasebo Douglas wakabaki tu wanakumbatiana, kaka vipi mpira huo? Aya.
Ni tabia ambazo zinazitofautisha timu ndogo na kubwa, ndicho ambacho wameweza kufanya Yanga.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.